UKIONA mwanaume una nguo nyingi kuliko mke wako, jipeleke hospital, wewe sio mzima. Kwa sababu biologically katika uumbaji na jinsi tulivyoumbwa, mwanamke ni kiumbe ambacho kinapaswa kiwe na nguo nyingi zaidi, mafuta mazuri zaidi, vitu kila kitu zaidi, kwa sababu wao ni second material, sisi ni first material. Ndio maana mwanaume upakae mafuta usipakae unang'aa tu, lakini wenzetu hawa wanapaswa tu mafuta tuzuri. Sasa unamkuta mwanaume, mama amemwagiza mafuta, amemletea mifuta hiyo ile mizito mizito, utafikiri anaenda kupaka grisi ya baisikeli, sijui ya mnyororo wa pikipiki, sijui. Mke wako sio mnyororo wa pikipiki. Mke wako anahitaji tule tu mafuta twa kutikisa kidogo, alafu anaminya, tunalia psh, tunatoka, anapaka tu mafuta tuzuri. Ana mafuta utafikiri anaweka kwenye mashine ili iwe nazunguka vizuri. Kuna mafuta ya wanafunzi na mafuta ya mke wako. Sio mama nagombaniana kikopo na wanafunzi. Mama, mafuta yako huku yanatafuta nini? Mafuta ya wanafunzi kwenye chumba cha baba. Ndio maana kuna wakati wanaume mnasema, oh, unajua mimi mke wangu mbaya, nilikosea kuchagua. Hujakosea kuchagua, umekosea kutunza. Mama napaka mi mafuta ya mgando kama ugali, alafu nategemea awe na ngozi laini. Hata perfume huna. Kama mama kananuka vikwapa, wenzake wanashindwa kumuoa. Maana wakisema wanasikia perfume. Wanaume, umeenda kwenye dressing table ya mke wako. Mama nataka dressing table inakaa kama vile anatafuta utafiti wa corona. Tumafuta hapo, nini, tungine hapa, tungine toka. Ndio mama anajisikia raha. Ndio maana zawadi ya mwanamke ni dressing table. Ijae tu vitu hapo. Ngoja niwaambie, mwanamke ndio kiumbe pekee ambacho kina enjoy kuzungukwa na materials. Hata kama mengine hatumii, lakini moyo wake uone yapo. Ndio raha ya mwanamke. Kama nawasingizia wamama, mseme. Wamama nataka akifungua freezer, mnaita freezer, friji ile. Mama nataka akifungua hivi, kabla hajachukua chochote, awe anaimba wimbo. Yaani anaangalia hapa, anakuta kuna soda, kuna coca, kuna juice, kuna nini, kuna ananguruma tu. Yaani kwamba ninywe nini?